Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Sikia kuna mashuka yako mawili.
Aha.
Ili hapa limenunuliwa 1.5 milioni. Kuna lingine lipo nyumbani limenunuliwa 750,000. Limetoka kwa sababu lile lilikuwa la kwanza, lilikuwa na matilio ambayo so mengi. Baada ya kuagiza lingine ndio likawa na matilio mengi likapanda juu.
Unakizungumzaje kikosi chako cha leo dhidi ya Azam?
Kikosi changu nakizungumzia ni kizuri kwa sababu siwezi nikauweze, yani unapoongelea kwanza unamwangalia Diara yuko golini. Unamwangalia Yao Yao yuko pembeni, unamwangalia Lomalisa yuko kule pembeni, unaangalia hapa katikati yuko Baka yuko Jobu, unaangalia hapo katikati yupo Aucho, unaangalia tena pale mbele yuko Pacome au yuko Maxi. Je, unatokaje kwa kikosi hicho? Alafu pale mbele hujamwangalia Wadi Mzize.
Oh, wana Azam leo unaambiaje wana lambalamba?
Wanalambalamba kuambia wanajua wenyewe kinachokuja kuwatokea, kwa sababu tuwetu tukasema tuwaambie wenyewe wanakuja wanasema tunaenda kukutana na Yanga tunakamilisha ratiba. Sio kusema tunaenda kuchukua ushindi, hapana. Kwa sababu wanajua kikosi chetu jinsi kilivyo. Wangekuwa na kusema kwa na kitu wanataka kukitafuta, wangeanza kuleta upinzani Tanga. Ndio wangesema leo wanakuta wanakitafuta, lakini Tanga hawakuleta upinzani. Sasa leo utakitafuta kitu gani zaidi ya kuchukulia maumivu yale yale ya siku zote?
Hawana cha kukitafuta zaidi ya maumivu na askirimu mtazilaje?
Yani zile sio kusema kula ice cream wale ndio sasa kwamba nilishawaambia siku zote kwamba wale inabidi wawatafute wakina Fei Toto na wakina Bangala na wakina nani. Bangala apewe kazi ya kwenda kurekebisha vingamuzi, alafu Fei Toto apewe kazi ya kuuza ukwaju. Yani wale wanakufa mbili. Wale wanakufa mbili kama wanawani watake wasitake, na kuna kitu wakikosea zitazidi. Ila kama kile kitu wasipokosea mbili zipo za kadhaa wazi kabisa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.